Yanga. Mwah.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi, wiki hii tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao pamoja na tamasha la wiki ya wananchi. Huku pia Clement Mzize akiendelea kubaki katika viunga vya Jangwani na mashabiki wa Yanga wakiupokea mtoko mpya wa jezi za msimu mpya.
Wao sasa wanakaa kama taasisi.
Hiyo taasisi ina nguvu gani kwa mchezaji?
Wao sasa wao si ndio wanamiliki.
Wanamiliki, na anayemsimamia mchezaji ana nguvu ipi kwa mchezaji?
Yeye kwenye upande wake na mchezaji wake. Kwenye issue nzima ya mikataba na yaani kwenye wasimamizi wa mchezaji na Yanga.
To the area, oh, cushioned against the upright and then turned home by Clement Mzize.
Yanga.
To bring Young Africans level. A bolt out of the blue from Clement Mzize.
One. You see? Okay, now listen. One forward, you come forward, you come forward. Hey, 1, 2, 3, you go back. The guys who are you go back.
Kikosi cha Yanga kimeendelea tena na mazoezi ya kujifua kuelekea msimu ujao, huku mwalimu wa mazoezi wa Yanga akielezea jinsi kikosi hiko anavyokiandaa kuelekea msimu ujao ambao wataenda kushiriki michuano mbalimbali.
Na huu ni mchanga wa Coco Beach. Huu mchanga ndio ambao leo unakwenda kufanya kitu hapa. Wachezaji wetu wamekuja kutrain beach, na kipi hasa kimesababisha hivi? Nini kinalengwa kwa timu yetu leo kutrain hapa beach? Yote haya tunayapata kwa fitness coach China ambaye pia amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na namna ambavyo hufanya kazi zake. Hata mitandaoni China amekuwa na comments nyingi sana. Tutazungumza naye hapa na tutapiga naye story nyingi sana. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Karibu. China, how are you, man?
Very well, thanks. Very well, thanks, man.
You good?
I'm all good, thanks. Sir.
Tell us and explain to us what does it mean for us to have session like this beach session in the morning?
Well, I mean, the aim for us, to be honest with you, is, especially for me, in this particular period of the season, is to make sure that we get the boys' fitness levels to where they should be. Obviously, with the fact that they haven't been training for a very long time with the off season, the aim is to try and get them to be able to play 90 minutes plus with no injuries and all that. So today's session is basically a variation from what we normally do. I would normally take them to a gym, but I decided today to just bring them here at the beach to, number one, change the mindset in terms of where we are always at, in terms of the environment, and also to get your cardiovascular, both cardiovascular and muscular endurance, which is what we need for us to be able to participate in a 90 minutes plus game. So yeah, it's for variation purposes. Number two, to basically challenge them and see how far we can be able to go, especially with the sand and all that.
China, how was the session? How was the training today as we witnessed a lot of energy from the players?
Well, I would say, I mean, I'm working with top professionals. I work with people that are always giving 100%. No matter how tough the session is, I mean, you could clearly see it's quite tough. It's the first session, I mean, outdoor session. It's going to be shocking the body in the sense that we are used to different things that we've been doing ever since we started. This is something new to them in terms of the scheduling of the session. So despite the fact that it's a bit difficult, I mean, I've experienced it. I tried to do the warm-up demonstration you saw. I failed. But other than that, I mean, you could tell that the boys are still giving 100%, which is what is important for us.
Apart from their energy, we witnessed also marvelous energy from you. What motivates you more on what's happening today?
It's the drive that I get from the boys. I mean, if they give 100%, then I have to give 100%. This is a big club, man, and I have to give it my level best in terms of what I do, in terms of my expertise, in terms of what I specialize in. And I'm honored and happy to be here. I'm grateful to be working with such top professionals. So that is a drive on its own. I'm a very passionate person, and it goes without saying that working with individuals like this, with a team like this, with the support that we're getting from management and just everyone, the fans out there, I mean, it's been incredible. So why not give 100%?
Where you see the fitness level of the team as the reaction towards what you're doing?
Listen, we are still far off from what I expect the players to be at, but it goes without saying that there's a big difference from the first day. I mean, this is our third week, and there is so much to do. There is so much aspects to do in terms of fitness. But yeah, we are getting there one step at a time. Rome wasn't built in one day. By the time the first official game starts, we should be 100% to take on anyone.
China, lastly, you have been in Tanzania, I think like 3 weeks or to 1 month at least. So tell us about the experience that you got from Tanzania, maybe the culture, the language, Swahili, and other things.
Beautiful language, beautiful people, to be honest with you, very loving people. That's one thing that I not noticed. And a very beautiful country in terms of the landscape, man. And I'm looking forward to creating more memories with the club. So yeah, that's about it.
Have you mastered some Swahili words?
No, not yet, not yet. But I'll get there.
Tell us about even two of them.
I'll get there.
Like,
Asante, that's all I know. That's all. I mean, I'll get there. I'll get there. I'll get there.
all the best.
Oh, thank you. Thank you very much, man.
Thank you so much.
Cheers.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema msimu huu utakuwa ni wa kipekee kuelekea tamasha la wiki ya wananchi ambapo kilele chake kitakuwa Septemba 12, huku akitoa wito kwa wanayanga kutokosa tamasha hilo.
Mwaka jana tulifanya tamasha hili na tuliweka rekodi kubwa, haijawahi kutokea kujaza viwanja viwili, kiwanja cha Benjamin Mkapa na ule uwanja wa Uhuru. Nimeona wananchi wakiwa na hamasa kubwa wakitamani kufanya zaidi walichokifanya mwaka jana, na hiyo sasa yanifikirisha kufikiria labda tufanye vipi, kwa sababu kama viwanja viko viwili tu eneo lile, tutajaza kwa volume gani viwanja vipi vingine, imebakia kuwa swali gumu kwangu, lakini hamasa ambayo wako nayo ndiyo inatupa sisi viongozi nguvu ya kuona kwamba tunatakiwa tutengeneze kitu kingine kizuri na bora zaidi ilivyokuwa mwaka jana. Tumeshatangaza siku kwa maana ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa lugha ya burudani tunasema ni Furahi Day. Ni siku maalum ya kufurahi kwa sisi wanayanga, siku maalum ya kufurahi kwa watu wa mpira kuja kuenjoy, kwa sababu tamasha hili la Yanga linabeba zaidi ya dakika 90. Linabeba entertainment, linabeba experience mbalimbali ambayo huipati kwingine kote pale. Yaani hata ukienda kwenye event hizi za wasanii wanazofanya kwenye maklabu mbalimbali, bado hautafeel ile unasema test halisi ya burudani kama ambao huwa tunaitoa Young Africans pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 12 tumezingatia pia hilo kwa watu ambao wanapenda entertainment. Tuna kitu fulani hivi tumekitengeneza, tutakuja kuitangaza hivi karibuni, ambacho kinahusisha burudani. Tunataka yani watu watakaokuja Benjamin Mkapa bila kujalisha umri waliokuwa nao, bila kujalisha jinsia zao, watu wote wapate wanachostahili. Kama unapenda sijui hivi utapata, unapenda hiki utapata, yani iwe ni mtoko ambao unakuja kuenjoy na kila jambo. Kwa hiyo tarehe 12 ndio tamasha itafanyika. Na bahati nzuri tumeshatangaza pia na timu tutacheza na Bandari kutoka Kenya. Na hili wazo la Bandari, niwaambie tu ndugu zanguni, limekuja baada ya hii msisimko uliokuwepo hapa kwenye CHAN kati ya Tanzania na taifa la Kenya. Ule utani wetu ambao ulikuwa unaendelea kwenye CHAN ukatusukuma. Of course Yanga tulikuwa tucheza na timu moja ya Europe mwaka huu kwenye wiki ya wananchi, lakini tukasema hawa tuwaache kwanza, tutawaleta wakati mwingine. Kwa kuwa kumekuwa na huu utani hapa, flavor ya maneno kati ya Tanzania na Kenya, na bahati mbaya mataifa haya mawili hayakutana kwenye CHAN. Maana yake sasa sisi Yanga kama magiant wa football hapa Tanzania, klabu bingwa zaidi hapa Tanzania. Ndugu yangu Kontawa ametoa wimbo hapa, anasema Yanga tunakwenda kama mainchaji hivi kwenye soka la Tanzania, kama watu ambao tunaongoza watu wengine. Tukasema tusiliache hili lipite, Tutafute timu ya Kenya ije hapa tumalize hili jambo, watu wasibakie tu kutambiana mitandaoni. Atafutwe mmoja aje hapa awakilishe wenzake, tuje tucheze naye. Kwa hiyo tukawasiliana wenzetu wa Bandari, wamelipitisha na ni rasmi sasa nitangaza kupitia Azam TV hapa. Bandari kutoka Kenya ndio timu ambayo tumeialika kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tulikuwa na option nyingi za timu, ambapo kuna timu ya Europe ilikuwa inakuja, lakini pia hapa ndani kuna timu tulizitumia barua zije kwenye tamasha letu, majibu hatujapata. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia. Tukasema tusikae muda mrefu, na imekuja issue ya CHAN na Kenya, Bandari wamewahi kuconfirm, kwa hiyo tutapiga na Bandari siku ya tarehe 12. Sasa programu nzima, lini tutazindua wiki ya wananchi, matukio gani yatafanyika, hii ina siku yake maalum. Tunamalizia malizia tu program kadhaa hapa, tutakuja kutangaza sasa program nzima A mpaka siku ya kilele, kwa maana tarehe 12 yenyewe.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize! Pedro Pacome Zouzoua akaichukua, akaipenyeza, ikapenya mithili ya sindano katika kitambaa cha sanda. Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.
Top, top, top striker kwa sasa, jezi nambari 24 Clement Francis Mzize, mwite Walid, anakutana uso kwa uso na Pinpin Camara, anamwambia kama clean sheet umezoea kuzipata ni kwa kwingine, sio hapa. Outer pass ya Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano Ally Kamwe imeweka wazi namna ilivyoamua kumbakisha mshambuliaji wao Clement Mzize licha ya kuwa na ofa nyingi kutoka katika klabu kubwa barani Afrika na Asia.
Mchezaji Clement Mzize leo Young Africans Sports Club tumetoa taarifa yake ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu amesalia kwenye klabu yetu, na sio kusalia kwa maana ya kuongeza mkataba. Ni vyema hii tukaliweka wazi. Nimeona kuna taarifa zinaandikwa kwamba Mzize ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sio kweli. Clement Mzize ana mkataba uliobakia wa miaka miwili, yaani 25 26 ichezwe iishe, 26 27 ichezwe iishe, ndiyo Mzize anakuwa amemaliza mkataba wake na Young Africans. Sasa kwa nini palikuwa pana hizo story? Kwa sababu alikuwa ameteka akili za timu nyingi kubwa barani Afrika, lakini pia na Asia. Asia huko timu nyingi zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo palikuwa pana ya toka za ofa za hapa na pale, watu wanapanda madau na nini, lakini uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na uwepo wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, kwa mara nyingine tena tumeionyesha Afrika ni kwa namna gani taasisi hii ya Yanga ni taasisi imara kwelikweli. Nazungumza ofa hapa zilizokuwa zinakuja, ndugu yangu, ni ofa za billions of money. Lakini what is billions wakati Yanga inatafuta mafanikio ya kuchukua mataji Afrika? Hii bilioni ina thamani kiasi gani kwetu? Tunapima, of course, tunapima vitu vyote hivyo na tukaona kwamba kwa squad ambayo tuko nayo tukimuongeza na Mzize pale akabakia kwenye timu yetu, hii bilioni ambayo tunaitafuta hapa tunaweza kuipata kwa kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tumeonyesha ni kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa vitendo ni namna gani tunaweza tukacompete na vilabu vikubwa Afrika ku keep our best player kwenye timu yetu. Hao Esperance de Tunis, sijui nani nani, wote malengo yao yanafanana na Young Africans. Wanataka kudominate Afrika, wanataka kuchukua ubingwa Afrika. Kwa nini sisi tusiwaze kwenye mentality hiyo? Kwa nini tubakie kuwa timu ndogo ndogo kwamba ukimiliki tu mchezaji mzuri unaanza kuwa na pressure kwamba kuna wakubwa watakuja kumchukua? Yanga ni klabu kubwa Afrika. Of course Yanga ni klabu kubwa. Yaani tumeshathibitisha kwa vitendo sisi ni klabu kubwa Afrika. Ni klabu ambayo sasa hivi ukitaka mchezaji wetu inabidi ufikirie vitu vingi, kama ambavyo sasa hivi ukitaka kumchukua mchezaji Al Ahly kichwa kinakuuma. Usubiri wachezaji ambao labda Al Ahly hawataki hivi. Sasa hivi ndio mtu afikirie hivyo. Huwezi kuja tu Yanga Afrika kwa sababu mtu ameperform ukataka kupita naye. Haiwezi kuwa rahisi. Tumeonyesha hii na niwapongeze sana viongozi wangu. Tumeonyesha katika vita kubwa ya kumbakisha mchezaji mkubwa wa Afrika, haibaki kwetu.
Na mmeona wenyewe picha zake zile video za jinsi ambavyo alikuwa yuko na rais pale. Lile tabasamu ndugu yangu linaonyesha ni kwa kiasi gani kijana moyo wake una amani na anaamini amefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya karia yake, lakini kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Kwa mimi nimpongeze sana Mzize, niwapongeze viongozi wetu na niwaambie sasa mashabiki na wanachama, uongozi umesha play part yake. Tunayo squad bora kweli kweli. Sisi ndo nafasi yetu imekaribia ya kuplay sasa part yetu, namna ya kuisupport timu yetu kwenye mechi tujae viwanjani, tuwaombee dua hawa wachezaji wetu wawe salama. Ninaamini kabisa 100% malengo yaliyowekwa ya club chini ya rais wetu kwamba tuanze kuwaza makundi, hii tutalifanya 100% tukiwa na umoja, ushirikiano, tukawa support hawa wachezaji, tukasupport timu yetu, tutafanya vizuri kwenye hizi hatua za awali, tutadumbukia makundi. Tukishafika makundi pale sasa tutaangalia wapi tunaelekea, lakini kila mmoja kwenye moyo wake anajua kwamba kwa ukubwa wa Young Africans sasa hivi taifa la Tanzania haliwezi kuwa linaota tena masuala ya kuchukua ubingwa Afrika. Lazima mmoja aende aka attempt kuleta huo ubingwa Afrika. Na sisi tunaona tuna hiyo squad, tuna huo uwezo na tuna hiyo dhamira ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hili la Mzize limeprove kwa picha kubwa how big taasisi hii ipo, hasa linapokuja swala la kuacha wachezaji bora kwenye timu yetu.
Naam, wiki hii Yanga imezindua jezi za msimu mpya huku wanachama na mashabiki wakijitokeza kwa wingi mitaa ya Jangwani kwa ajili ya kununua jezi hizo.
Uzi ni madini kama ambavyo madini ya Tanzanite ambavyo yanachimbuliwa na kupatikana na kusifiwa nchini Tanzania. Ndio jezi ambayo Mtanzania yoyote akiivaa anajisikia amani. Unajua siku mbili tatu hapa tulipata ka stress kidogo kwa kutolewa robo finali ya CHAN, lakini alhamdulillah klabu ya wananchi imeweza kutuondoa kwenye hayo mawazo na kutuletea kitu ambacho tutakuwa na furaha. Jezi nzuri, jezi kali, jezi yenye masimango kama hii ambapo imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa. Ni jezi ambayo mimi nikivaa nasikia raha, napata kumbukumbu nzuri kwamba kuna dabi ya Kariakoo moja mtani alitukimbia, lakini alivyokubali kuja uwanjani alikula chuma mbili za kueleweka. Mpaka leo anatamani striker yetu aende akacheze nchi nyingine, akimuona anajua kabisa moto utawaka. Kwa hiyo jezi kali, tunafurahi, naamini msimu utakuwa bora sana kutokana na jezi hizi.
Nimechukua zote tatu, ila leo nimetinga huu wa njano. Yaani kila jezi yangu naiona hapa ni bora, hakuna jezi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa timu yetu, unaona wanachama wote wako wengi wengi kila area, ina maana uuzi umekubalika, tunawapa somo Afrika nzima.
Kiukweli ubunifu umekuwa ni 100%, tofauti na jezi nyingine ambazo ukianika bahati mbaya, yani ukianika kwenye kamba mtu anachukua vibanio anaacha nguo. Sasa hii uwezi, yani unatakiwa wakati unaianika unailinda, yani usikae nayo mbali. Na nawashauri mashabiki na wanachama wa Yanga wanaponunua hii jezi, wanapoifua, aidha waianike ndani kwenye feni, kwa sababu ukianika nje kuna wasiwasi wa kuikosa.
Yaani kwa ujumla nimechukua jezi 5. Jana nimechukua 3, leo nimechukua hizi 2. Yaani uzi ni mzuri. Na mpaka nimetoka kule mbali kuja nimefika huku ya ajili ya kufuata jezi. Kwa hiyo mimi nimevutiwa sana na jezi na ni mwananga na vile vile nimefika hapa nikatamani kuwa sio mshabiki, nikachukua na kadi ya wanachama wa Yanga. Ndani ya dakika 5 nikapata kadi.
Nimechukua jezi ya kijani ni kwa sababu hii jezi kama ni rangi ya peponi, rangi iliyopoa. Alafu mbili, hii rangi inafundisha na namba, kuna namba ambazo zinafundisha. Kuna mwaka 1935 na kuna namba 90. Hii 35 ni tulipoanzishwa sisi Young Africans, na hii 90 ni miaka 90 sasa tushafika. Ndio maana hii Yanga unavyoiona na hizi nyota tatu, labda tuambie, maana tunawafundisha. Hizi nyota tatu ni makombe awamu tatu. 11, 12, 13, makombe 30. Tukifikisha 40 tunaweka nyota 4. Kwa hiyo hii jezi ya Yanga kwanza inakufundisha. Mimi jana nilivyoinunua nikaiweka nyumbani, mtoto wangu akawa anajifundisha, baba hii 90 nini? Naambia ndio miaka yetu ya sasa hivi. Hii 35 nikamwambia mwaka tuliozaliwa. Anasema kweli baba, Yanga ni kama shule. Nikamwambia eh.
Uongozi wa matawi ya Yanga kanda ya Kinondoni nao wiki hii umefanya mkutano, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea msimu ujao wa mashindano pamoja na kusisitiza wanachama kulipia tofali la ubingwa. Katika mkutano huo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo.
Yanga oye! Yanga oye! Kinondoni safi! Kinondoni safi!
Mimi nina neno moja tu la kuwaambia wana Kinondoni, ni asanteni, asanteni, asanteni sana. Matumizi ambayo wana Kinondoni wameyafanya ni matumizi ya kusaidia klabu yao ili iweze kupata mafanikio, ili iweze kupata ushindi. Hakuna matumizi mengine ambayo wamefanya. Na mimi binafsi nipo kwenye idara ile. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji, pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo naona nipo kwenye grupu la wana Kinondoni. Naona juhudi zenu, naona kile ambacho mnafanya wana Kinondoni. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu na kwa niaba ya rais wetu, makamu wetu wa rais na kamati nzima ya utendaji ya klabu yetu ya Yanga, tunasema asanteni wana Kinondoni.
Nilikuwa nikiangalia taarifa za wanachama na kwa bahati nzuri na umenifurahisha kweli Mzee Shabani, unazo mwenyewe kichwani kwako taarifa hizi. Kati ya matawi 142 ya Kinondoni, matawi 6 tu ndio yameweza kuwa matawi hai, kwa maana yale matawi yaliyokidhi vigezo vya kikatiba ya klabu yetu ya Young Africans. Kimahesabu sio nambari nzuri, 6 katika 142. Tuna kazi kubwa ya kufanya, na kazi hiyo tuifanye kabla ya mkutano wetu mkuu wa tarehe 7, kwa sababu uwakilishi wa mkutano wetu huu unategemeana na idadi ya matawi ukizidisha na ile namba ya wajumbe watano wanaokwenda kwenye mkutano mkuu. Itakuwa ni aibu tunakwenda kwenye mkutano mkuu hauna wanachama waliokidhi vigezo vya kuwa katika mkutano ule, na kama mnavyoelewa tunaofanya katika ukumbi mkubwa, ukumbi wa kimataifa, na sisi ni wa kimataifa. Kesho tunazindua mtoko wa kimataifa, basi tarehe 7 ule mkutano mkuu wetu nao uwe wa kimataifa vile vile. Kwa hiyo tuwasaidie viongozi wetu wanaohamasisha kulipa ada za wanachama, na lile ombi ambalo limeletwa na mratibu wenu tayari tumekwisha anza kulifanyia kazi. Tumekwisha kutana na Vodacom, tumekwisha kutana na Tigo, Airtel, Halotel, lakini pia tumekwenda mbali, tumekutana na wenzetu wa Selcom katika kuona ni namna gani tunawafanyia wepesi wanachama wetu katika kulipa ada zao za kila mwaka. Na niwahakikishie muda sio mrefu mifumo hiyo itakwenda kuwa inapatikana, ikiwa sambamba na kuboresha mfumo wetu wa kusajili wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Kama viongozi wenu katika kuongeza thamani, tulitengeneza huu mfumo. Una zaidi ya miaka 2 tangu tumeutengeneza, na kama tunavyojua teknolojia inabadilika kila siku. Mfumo wetu unahitaji kuboreshwa. Maboresho yamekwisha anza. Maboresho haya sambamba yanakwenda na kuunganishwa na hii mitandao ya simu, ili sasa kulipa ada iwe ni moja kwa moja. Ukishatoa ridhaa yako mwanzoni mwa kujisajili, inapofika tarehe 1 ya Julai, ada yako inakwenda moja kwa moja katika wallet yako ya klabu ya Young Africans na kuhuisha wanachama wako bila ya tofali. Mimi niwahakikishie ndugu zangu, ubingwa huu tutaupata tena kwa tabu, na hatutaki tupate tabu kama ambazo tumekuwa tukizipata misimu yote. Lakini mimi naamini hakuna mwana Yanga ambaye anataka turudi kule ambako tulikwisha pita. Wametangulia kusema wenzangu kwamba tarehe 12 tunakwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, na uzinduzi wake rasmi unaanza kesho wakati wa uzinduzi wa mtoko wa kimataifa. Na kuna ombi limekuja la kwamba kwa kuwa hatujafanya uzinduzi huu kwa muda mrefu katika mkoa wa Dar es Salaam, basi kwa mwaka huu uzinduzi urudi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Badala ya kufikishiwa ombi hilo, na mimi kama taratibu zetu zilivyo nimelifikisha kwa rais wetu wa klabu ya Young Africans, na kama mnavyomjua rais wetu kwa watu wake, hana mbambamba, hana hiana. Amesema wapeni wana Dar es Salaam uzinduzi wa wiki ya mwananchi kwa msimu wa 26 25 26.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.